Bride of Life Secondary School iliyopo halmashauri ya Iringa Kidete Mgera, kilomita 10 kutoka Iringa mjini, yenye usajili namba S4738 inatangaza nafasi za kidato cha kwanza mwaka 2021. Shule ni ya kisasa yenye walimu waliobobea na wenye uzoefu wa kimataifa. Ni shule ya bweni na kutwa. Shule ina mazingira mazuri na tulivu. Usafiri wa kwenda na kurudi kwa wanafunzi wa kutwa. Fomu za kujiunga zinapatikana Mbeya Infinity Petrol Station, Mafiati. Iringa zinapatikana Masoko Tours, ofisi zipo karibu na Dodoma Old Road, Mkimbizi Dairy Bread. Ipogolo zinapatikana Tawakari Petrol Station. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754 362 536, 0754 041 875 au 0765 521 966. Waweza kutembelea kwenye website yetu www.blss.tz.co. Nyote mnakaribishwa. Timu ya waandishi wa habari wanawake kutoka vyombo mbalimbali vya habari Tanzania waliojikita kutangaza vivutio vya utalii na uwekezaji wakiwa mkoani Mbeya wamemtembelea moja ya mwekezaji wa elimu wilayani Chunya, ndugu Lawena Nsonda almaarufu Baba Mzazi, na hapa anaelezea namna alivyoanza uwekezaji huo.
Sana kwa ugeni mzuri sana ulionitembelea siku ya leo. Binafsi uwekezaji wa shule hii kama mlivyoweza kuiona, tulianza kidogo kidogo sana. Tulianza na wanafunzi wawili tu hapa shuleni kwetu, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa wanafunzi ni zaidi ya 200 na kitu. Nadhani mwalimu mkuu ameshaelezea vizuri kabisa hapa. Walimu wanajituma kwa sababu kama mimi mkurugenzi, tumetengeneza cheni moja kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Kuna ahadi nyingi nimeweza kuahidi kama magari, kuwapa magari walimu, tukifikisha wanafunzi kiasi kadhaa, kila mwalimu atakuwa na gari lake hapa shuleni. Lakini pia unapofanya kazi kwa bidii kunakuwa na motisha zinatolewa, lakini mshahara hauchelewi. Kila tarehe 15 wanaongezewa mshahara kwenye katika akaunti zao, na tarehe 30 au 31 basi akaunti zao zina full mishahara. Kwa hiyo wanafanya kazi kwa moyo. Lakini pia wanafunzi wanahakikisha kwamba walimu kila mtoto lazima aelewe yale yanayofundishwa. Kwa njia hiyo sasa inapelekea kwamba kama kunakuwa na mtoto anaita slow learner, basi walimu wanadili naye mpaka hata masaa ya usiku kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Hapa shuleni watoto wanakula chakula mara tano kwa siku. Kama mimi mzazi naona kama hao ni watoto wangu, hivyo najibidisha sana kula chakula ambacho ni bora. Na si kwamba kula tu ili washibe, hapana. Naangalia vyakula. Kwa mfano sasa tuna mahindi, tumeleta yale mahindi ya lishe, yale mahindi mekundu kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa na afya nzuri. Lakini mradi wa maji tunao masaa 24 na umeme tuna mashine kubwa ambayo tumeifunga hapa. Ada yetu ni ndogo sana na inalipwa kwa awamu nne. Hii tunafanya kwa sababu hatufanyi kama shule kwamba ni kipato tunachopata, hapana. Sababu mimi na biashara zangu zingine ninazofanya, kwa shule inaniingizia fedha. Hivi ningependa kutoa wito kwa wazazi kuweza kuwaleta watoto hapa shuleni kwetu kwa sababu sisi tunasema mtoto huyu ndio bosi wetu sisi anayetulipa mishahara na vitu mbalimbali. Kwa hiyo niwakaribishe sana. Swala zima la afya, watoto wana afya nzuri kwa sababu tuna madaktari na manesi hapa shuleni kwetu, lakini pia tuna mtu special kwa ajili ya saluni. Wapishi tumewatoa katika hoteli kubwa waliosomea mambo ya upishi kabisa. Kwa hiyo chakula wanachokula wanafunzi ndicho chakula wanachokula hawa watoto. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani ambavyo wanakuwa na afya nzuri. Lakini swala zima la ibada, watoto wana nidhamu, kusalimia kwa heshima. Watoto pia tunawafundisha kufanya kazi. Hatuwalei watoto kama kuku wa kisasa, tunalea watoto kama kuku wa kienyeji. Yani tunafundisha akiwa mkubwa kidogo kwamba jembe linashikwa hivi, unafua nguo hivi, hata kuoga unaoga hivi. Kwa hiyo unaona kwamba watoto wanakuwa wanajifunza mambo mengi sana. Ulinzi uko wa kutosha masaa 24, tuna askari wanaolinda hapa ulinzi. Tumwombe Mungu atusaidie. Tumefanya mtihani wa kwanza kabisa darasa nne wa taifa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba watoto walikuwa vizuri, wamejiandaa, na sisi tunavyofanya masomo yote tunamaliza mapema, baadaye tunaanza kutoa mitihani sehemu mbalimbali Tanzania, tunachukua na tunawapika watoto na kufanyia majaribio. Kwa hiyo mambo yanaanza yanakuwa mazuri. Nashukuru kwamba serikali tunashirikiana nao vizuri, wilayani wanatuletea michango mbalimbali na wenyewe. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri zaidi na zaidi. Jamani.
Kinya Hashim, mkuu wa shule ya awali na msingi Holyland, hapa anaeleza namna mwamko ulivyo kwa wazazi kuwaleta watoto shule, tofauti na awali ambapo wazazi wengi walikuwa wanawapeleka watoto katika migodi ili kuchimba dhahabu.
Kwa sasa hivi mwamko kwa wazazi kuwaleta watoto wao shuleni umekuwa ni mkubwa, kwa sababu kwa mara ya kwanza shule za mchepuo wa Kiingereza kama hii ya kwetu hazikuwepo. Kwa hiyo watoto wengi walikuwa wanashinda kwenye machimbo ya madini, wazazi wanawapeleka watoto huko.
Na shule za msingi hata pia za serikali hapa ziko chache, zile za Kiswahili. Na ukichukulia idadi ya watu hapa kidogo ni kubwa, hasa wanafunzi ambao wanahitajika kwenda shuleni. Kwa hiyo sasa unakuta idadi kubwa ya watoto walikuwa wanashinda kwenye machimbo, na hizo shule za Kiswahili zinakuwa zina idadi kubwa sana za wanafunzi. Lakini kwa sasa mwamko umekuwa ni mkubwa baada ya LAWENA NSONDA kujenga shule hii ya mchepuo wa Kiingereza. Mwamko wa elimu sasa kwa wazazi kuwaleta watoto wao hapa shuleni umekuwa ni mkubwa. Mfano unaweza kugundua tu kwa kuangalia idadi ya wanafunzi ambao tunao. Tupo darasa la 4 lakini tuna wanafunzi 230.
Labda ni mbinu gani ambayo mlikuwa mna
Hiki ni kionjo ambacho wanakitumia wanahabari hawa wanawake wanapofika kwa mwekezaji, lakini katika maeneo mbalimbali ya utalii na namna wanavyokitumia. Waandishi wa habari wanawake wanaendelea na ziara zao kuhakikisha kila mkoa wanaofikia kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo pamoja na masuala ya uwekezaji. Asante kwa kutazama Bete TV, lakini kusubscribe, kulike na kucomment. Usisahau kushare pia.